Nilisikia rumors which I don't want to speak about it. I don't want to speak about it. I still don't know because I've not sijafanya any investigation na nienda nitafute evidence ndio nikuje niongee hapa, manake mimi siendangi na rumors. Lakini ukiona kitu moja watu wanne watano wameongelelea, chukua hiyo kitu serious. Why am I saying that? Saa hii nasikia ati bibi ya Stano pia amepotea. Na juzi hapa ndio nilimuona akiwa live na nilimuona tena akiwa kwa mission. Najua unaweza, lakini sasa kitu inanishangaza hapa, wale magaidi wote walishikwa na ile team alikuwa anatafuta Stano, kwani waliachiliwa ama la? Kwa sababu kama wanazidi kukidnap watu, wanaendelea kukidnap watu, inamaanisha hii team ni kubwa. Hii team ya kuuza viungo vya binadamu ni kubwa. Hakuna haja niseme urongo hapa, ni kama ni kubwa. Maana kama yule mzee ndio bosi yao watu, na mmoja ya hao bosi yake wakiwa wakati wakati na nyiwa Stano pale, mmoja yao alishikwa. Hao wengine bado unatoka wapi? Inamaanisha hao watu wako nini? Wako wengi. Unanielewa? There are so many people here. There are so many, so many people here. So, oh, this, that, alafu nikiona Dangulo alikuwa live akasema Anita will be kidnapped, akuwe careful, asiende mission. Is this thing true? Let's wait kama ni ukweli. Manake hakuna mtu ambaye anaombea mwenzake mbaya akidnapiwe. But Dangulo might be saying the truth. So mimi naweza haji Anita atulie, aende atulie, ameshajua bwana yake ako safe, aende nyumbani atulie, awache bwana yake kwa mission na hao na huyo fisa na Njagi. If it's a must, they must record and they must post those things. Let Anita leave that job for Dante. Manake hapo sasa tuko na Dante, tuko na Pastor Joshua, tuko na I want also Ndolo to join that camp. Tuko na Dante, tuko na Pastor Joshua, tuko na Dave, tuko na Ofisa na tuko na Njagi. Five good people. Anita, toka hapo na ukuwe makini mali utakuwa. Kuwa na security. Kuna kitu inaniambia Anita abaki hapo juu ya security yake, manake nikisikia bibi ya Stano alikidnapiwa, I don't know mali alikidnapiwa. Sijui alikidnapiwa akiwa commission, sijui alikidnapiwa akiwa nyumbani, sijui alitakiwa. It is very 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 dangerous. I think Ndolo and Bazuri, you can make good, you can keep this guy busy. Mtafute kila mahali, don't give him peace. Huyu OCS, manake OCS ndio ako behind everything here. Don't give him time, mfuate, mfuate kila mahali anaenda, mfuate na ukuwe makini asikupige risasi. Chukua hiyo bunduki na mng'oe risasi utupe huko yote. Hiyo ndio kitu mngefanya juzi. Mnatoa risasi yote, mnaweka hiyo bunduki kwa mfuko. Manake hata najishuku sana kama huyu ni OCS, angetoa ID yake tujue yeye ni OCS ama si OCS. Ingekuwa hivyo, ingekuwa sawa kabisa. Manake how can you just arrest people because yeye ni OCS? Hatuwezi kubali kitu kama hiyo, wenzangu. Sasa nikiendelea, mimi hapa I don't know what Anita should do. Manake inasemekana atakidnapiwa. Sasa sijui akitoka kwa hiyo mission akikuwa peke yake atakidnapiwa ama sijui akikuwa kwa hiyo mission atakidnapiwa. Can someone elaborate for me this thing? I still don't understand it. Can someone explain for me? Huyu Anita afanye nini? Aende kae nyumbani, maana hata akienda kwa nyumbani ndio maana najiuliza, je, bibi ya Stano alikidnapiwa akiwa nyumbani ama akiwa kwa mission? Can someone explain for me? Bibi ya Stano alikidnapiwa akiwa nyumbani ama akiwa home? Je, Anita anafaa aende nyumbani atulie, atakuwa safe kweli? Je, akiwa kwa mission atakidnapiwa? Juu pale wako na Charles, narudia, wako na Charles, wako na Senior Dave, wako na Pastor Joshua, wako na Njagi, wako na Dante, which I want also Ndolo to join them.
I'm confused. Explain for me, please. I beg. My good fans, let's pray for sana sana Stano na Champion na Elvo. Let's pray for these people. Nimeona hata kwa Salim Reality wamejoin kutafuta Pastor Sue. Nimefurahia sana. Maanake wale ofisa wawili they kill. Shoot and kill. They kill. That's why I really love this police officer. This is why I really love these two police officers. They will kill these idiots. Subscribe, like, and share this YouTube channel yangu. Kwa subscribers wote, I thank you guys for reaching me where I am now, because without you guys, I could not be here now. Thank you and continue subscribing.